Wema.
Kwema.
Bana, shughuli imeitika.
Nashukuru Mungu.
Unajisikiaje kwanza ulipoona mapokezi kama haya?
Sana sana sana. Yeah.
Ni naamini kabisa ni siku kubwa sana kwako.
Sana.
Ulikuwa unaisubiri kwa hamu kiasi gani?
Ni muda mwingi sana nilikuwa nasubiria. Yeah.
Na ni jambo ambalo pengine labda unaweza ukatuelezea limechukua muda gani mpaka kukamilika?
Imechukua muda kiasi chake, nikataka kuacha lakini nikasema Mungu nisaidie, nimefanikisha. Yeah.
Kwa sababu gani ulitaka kuacha?
Eh?
Kwa sababu gani ulitaka kuacha?
Nitaka kuacha kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa viko nje ya uwezo wangu, uwezo wa watu wengi sana. 2025 ilikuwa na vitu vingi, kodi inaenda kwa lakini nikasema hebu ngoja nisubiri.
Tulikuwa tunazungumza na Ndaro akatuambia moja ya kitu ambacho watu wakifahamu kwa Asma bana ni mchapakazi sana. Yaani kila muda ukimpigia simu niko bandarini nashughulikia hivi nashughulikia hivi. Pengine labda unawaambia kitu gani wale watu ambao wanaweza kumuona Asma kama comedian tu, wengine wanaweza kufikiria negative kama ni mtoto wa kike kuna vitu anafanya.
Mimi nahisi siwezi kumlazimisha mtu anione ambavyo yeye anataka kuniona. Atakiona Asma vyovyote vile namwambia tu achukue hiyo. Ila mimi najijua ni nani, tunazidi kupiga hatua, Mungu ni mwema. Yeah.
Mimi nilidhani pengine labda lingekuwa duka la nguo kwa sababu tunajua tena mastaa. Kwa nini tumeamua kuja na Amini Market?
Nimeamua tu kuja na kitu cha tofauti. Watu wanavaa sana. Mimi nikasema acha mimi nifanye mambo ya chakula. Yeah, japo idea iko ni nafaka lakini nikasema ngoja nipate na cha kusindikizia hizo nafaka. Mtu akinunua mchele apate na mafuta, apate na sukari, apate na
Unaweza kutuambia ni shilingi ngapi hapa?
Hela ni nyingi kama unavyoona. Sana. Sana.
Na mpaka sasa umetoa ajira kwa vijana wangapi? Kwa sababu nimeona kama vile tayari
Tumetoka kadhaa, lakini pia kadri siku zinavyozidi kwenda mimi nitakuwa nasema nini kinahitajika, nini kinahitajika. Huu ni mwanzo. Yeah.
Hongera pia ushawishi na vitu ambavyo Mungu amekubariki. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire kufanya hivi? Kwa sababu sio wasichana wote wanaweza kufanya hivyo. Mwingine akijipata ana slay, anatumia. Nini kimekuinspire wewe kufanya hivyo?
Nadhani mwenyewe tu nimeamua tu kufanya kwa sababu kuna kina Asma wengi wanakuja. Muda huo unaenda. Tutakuwa tuko nje ya kamera, lakini nini unafanya huko nje ya kamera? Nikasema ngoja nitafute kitu hata siku nikiwa siko kwenye kamera basi kuna kitu nitakuwa nakifanya nje. Hicho kitu ni nini? Nikasema nje na idea ya biashara ya vyakula.
Asma ni msichana wa aina gani tofauti na vile ambavyo tunamuona kwenye kamera kama ulivyosema? Tunamuona kwenye kamera Asma ni mchekeshaji, lakini pia ni binti wa aina gani behind the camera?
Ni mpole. Na aibu.
Swali la mwisho. Tuliona bwana miongoni mwa watu ambao ulikuwa umewaalika ni rafiki yako Ally Kamwe.
Okay.
Lakini leo hajaweza kufika. Na nikikurudisha nyuma kidogo, Ally alisema kwamba kuna kitu ambacho alishai kukukwaza mkawa mzungumzi. Mlishamaliza?
Ally hajawahi kunikosea.
Kabisa.
Yeah.
Mbona alizungumza vile?
Hajawahi kunikosea. Yeah.
Pengine labda amehusika katika namna moja kukushauri kukamilisha hili jambo lako.
Kunishauri hiyo ni lazima, nitakwambia kweli ni kweli. Yeah.
Alikushauri Ally?
Ushauri ni wa watu wengi, lakini yeye pia alikuwa ni miongoni mwa washauri wakubwa sana. Yeah.
Na ulivyomwambia bwana mi brother nataka nifungue kitu fulani, alilipokeaje?
Hakuna mtu utamwambia nafungua kitu fulani hapa kwamba usifungue kama ana sababu. Lazima atakwambia tu ni kitu kizuri, just do it. Yeah.
Bana, shukrani sana kibao kata kinakusubiri kule.
Ndo naenda.
Utazirudi au ndo kama kile?
Niko lele lele. Yeah.
Asante.